Sawa, sawa, sawa. Ladies and gentlemen, are you ready for some more comedy? Are you ready for some more comedy, ladies and gentlemen? Niko excited sana.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Tuna normal na tuna vibration. Wewe msibani mtu anakupigia normal. Unakutana na mwingine yeye anakupigia vibration. Thank you. That is my time. My name is Saki.
Ah, so kweli.
Yeah. Makofi mengi mengi.
Kwa mtumishi, nilikuwa nimekupenda, ila mchungaji kaniambia wewe sio mwanamke sahihi kwangu. Uelewi. Ikitokea umeenda geto kwake, atakuangalia jicho fulani hivi, utamwambia mbona umeniangalia jicho la kunitamani? Sio kwamba nakutamani, na kuangalia kwa jicho la rohoni. Mwanamume wa kilokole amwachaki mwanamke, atakufuata. Mtumishi, kwa sasa nahitaji kuwa karibu na Mungu. Naona na
Sidhani kama kuna comedian inabidi atokee huko. Anatokea Mara, ladies and gentlemen. Imagine comedian kutoka Mara. Makofi mengi mengi jamani kwake, anakuja kutoka Mara, all the way from Mara, Tanzania. Makofi mengi mengi kwa Philip Tale.
Kukumbusha jinsia yako. Na umekaa na wana mnapiga story hapo, mwana anainuka anasema, "Oh, mwanangu Filipo, toka nikujue leo ndio umeongea kama mwanaume." Yaani it means kwamba inaonekana mwanetu siku zingine alikuwa anazingua. Leo ndo ameona wanaume wako. Now mimi niko chuo, niko mwaka wa pili. Moja kati ya kitu ambacho najaribu kupambana nacho, nahitaji nisome afu nipate pesa. Actually mtu akiwa amesoma afu akapata pesa anaonekana kama mtu mwenye education. Ila mtu akasoma afu akakosa pesa anaonekana kama mtu mwenye elimu. Yaani education na elimu ni vitu viwili tofauti kabisa. Mtu akiwa na education hata title yake inaeleweka kwamba ni msomi aliyebobea kitu fulani. Na ndio maana utasikia mtu.
Mimi natokea Mbeya. Nilichojifunza kwenye daladala za Dar es Salaam. Mimi nimepanda daladala juzi, nikamuonea huruma mama fulani ameingia pale, amesweti. Mimi nikaona busara kutoka kwenye siti yangu nimwache yeye akae. Amekaa dakika chache tu namuona kashika simu, anawaambia wenzake, tap tap guys, tap tap guys, nimepata siti, tap tap guys, tap tap. Jamani Edwin, tuma gift, los los, asante. Huyu anasema unatumia mafuta gani? Jamani, natumia nyonyo. Mpaka nimesema nasema, ndio hivi unaachia mtu anaingia TikTok live. Kwa hiyo unapita kwenye kambi ya jeshi. Afande mmoja akasema mwachie dogo aende. Yule afande mwingine akadakia akasema, watazoea hawa. Ngoja nimuite afande Bright anajua hii lugha. Afande Bright si kweli anakuja. Afande Bright kafika anasema, shida nini? Sema udogo bubu. Tunamuuliza hatumuelewi. Wewe ongea naye. Afande Bright naye si akaja. Dogo, wewe ni bubu kweli? Afande Bright akasema, wacheni, si unajua tusije tukapata matatizo mengine. Nikamshukuru Mungu. Kama unavyojua Tanzania, ukifanyiwa kitu kizuri lazima ushukuru. Mimi nikasema asante.
Hivi umewahi kupigwa? Yaani wanakupiga kiasi kwamba unakumbuka ndugu zako wote. Wanapigaje vilema? Na hii ikanikumbusha mbali. Mimi na ndugu yangu yuko Sumbawanga, ni mjomba. Ukiwa unaenda kumtembelea ndugu yako yoyote, fanya research kwanza, anafanya kazi gani? Mimi nimeenda kwa ndugu yangu huko Sumbawanga, nimefika usiku saa 4. Akaniandalia maji ya kuoga, nikaoga, kila kitu nikakifanya. Akaniambia chumba chako hiki hapa, utalala mjomba wangu. Basi nikalala. Saa 8 naona mtu ananigongea hodi. Niambia mjomba, mjomba, amka, nimepata mteja hilo godoro. Kumbe mjomba wangu ni dalali bwana. Akaniuliza, ili godoro naenda kuuza 50,000, kwani nimepigwa? Kaambia wewe ndio umenipiga mimi. Oya, kwenye TV tunaonekana live tayari. Ni mkubwa ulisema mambo yangu hayatanilipa. Hamna kwenye familia yangu aliyesimama kwenye mbele ya rais jamani, makofi kwangu. God damn, I hope Jesus. Umarekani nako wewe. Kumradhi kama nimekukosea mheshimiwa. Tulikuwa tunaendelea. Sasa mchekeshaji aliyepita alikuwa anaelezea mambo ya daladala mheshimiwa. Wakati wewe unaingia ndio nilikuwa naelekea sasa kuelezea kile alichokuwa ametoka kukizungumzia, anaitwa Mr. Mkazi. Sawa. Ndio tunaanzia hapa mheshimiwa. Sasa nilikuwa nataka niwape Watanzania wenzangu experience ya madaladala Tanzania. Mimi binafsi ambacho nadhani madaladala yote Tanzania, haijalishi unatokea mkoa gani, ukiwa ndani ya daladala wewe kama Mtanzania, ukarimu wako unapotea pale ambapo konda atakudai nauli mara mbili. Everybody anakuwa paranoid, ana mind. Mwanzoni Watanzania tunaingia vizuri, habari. Kondakta anataka kucharge chochote mara tena. Na reaction zinatofautiana, wa kiume na wa kike. Wa kiume tuna reaction mbili. Ya kwanza ni ile akikudai mara mbili unamshirikisha mshikaji. Oya, anajisaulisha. Ya kwanza. Ya pili, kwa mwanangu nataka kununua gari kupitia watoto wa kike wana reactions mbili. Ya kwanza ni kuexaggerate. Kwa hiyo kwenye gari tunalipa mara 800 800. Ya pili ya watoto wa kike hawasemi chochote, ni baada ya kuna kijicho pembe anamwangalia kwa sawa, sawa. Ladies and gentlemen, are you ready for some more comedy? Are you ready for some more comedy, ladies and gentlemen? Niko excited sana jamani, sana. Kazi yangu ni nzuri sana kama ukitembelewa na marais wastaafu kazini.
Hatari.
Makofi mengi kwa comedian anayefuata sasa hivi.
Ni kweli nimeshukuru sana kumuona mheshimiwa. Kusema ukweli, tunakupenda sana, lakini niwaambie kitu ndugu zangu, siasa ina wenyewe, mimi siwezi.
Kwa kweli.
Na moja ya sababu kwa nini siwezi siasa, mheshimiwa, mimi na hasira. Na walionisababisha nijue siwezi siasa ni waandishi wa habari. Yaani mwandishi wa habari, swali fupi tu la kusema hivi, mheshimiwa, ni lini utaleta maji jimbo la Ruangwa? Mfano, umeelewa? Anapoliuliza kwanza anakuchonganisha na wananchi, ndio unajua. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Ruangwa ni kama umewapiga teke. Wananchi wa Ruangwa moja ikali, moja ikali, Mheshimiwa Waziri anataka kuvunjika. Mheshimiwa Waziri.
Oya, aliyechukua kulala ikawa muone.
Hapo inahitaji kidogo utulivu. Mheshimiwa Waziri anapoa, ndugu mwandishi wa habari, ulikuwa unamaanisha nini kuhusu Ruangwa? Ni lini wananchi wa Ruangwa watapata neema ya maji? Ndio limepatikana swali. Sasa hasira hazijifichi, kama ambapo umasikini haufanyi nini? Haujifichi.
Haujifichi.
Ndugu zangu, sisemi kwa ubaya, umasikini haujifichi, kwa sababu nimeproof kwenye pita pita zangu.
Kwa kweli.
Niliwahi kupata binti mmoja anayetoka familia za kitajiri Kariakoo hapo, akasema, Saidu, fanya vyovyote unavyoweza, ukija nyumbani usimuoneshe baba kuwa huna hela. Nikasema hilo tu mpaka machozi.
Kia huyu noma.
Yaani unapita miayo fulani hivi.
Mishipa ya fahamu inasimama, taya zinataka kung'ang'ania. Baba mkwe tu akasema, mama Husna, kuna chochote huko jikoni? Sasa ndugu zangu, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama mimi ni mtu wa kufanya fanya tafiti hizi. Leo nawaambia hapa, usipande bodaboda bila kumfanyia interview ya kutosha. Usije kusubutu. Kwa nini nasema hivyo? Siku moja naenda zangu Mwenge, nikafika pale Buguruni. Mimi nikafika tu kama kawaida, nikasema oya boda Mwenge. Akaja jamaa pale, akasimama, nikapanda. Nilipopanda boda, safari ikaanza ya kuelekea Mwenge. Tukafika mbele pale, nikaona huyu bodaboda mbona haongei, sio kawaida. Nikamwambia kaka, vipi, mbona kimya? Akasema ndugu yangu mimi nililogwaga. Akasema mimi waliniloga, walinipa kifafa ambacho huwaga kinanishika muda wowote. Sasa mimi nikakaa vizuri kwenye boda, nikamwambia hivi, lakini kaka, hichi kifafa chako hakijawahi kukushika ukiwa unafanya kazi yako ya boda. Akasema mara nyingi. Ningekufungulia huko mgongoni uone. Nikasema hapana, naahirisha safari. Hii safari mimi siendi, naahirisha. Kabla sijataka kumwambia nishushie njiani, akasema kaka, sio tu waliniloga hivyo, lakini pia wamenisababisha nilikuwa ni mtu mwenye hasira kali. Mfano, kuna siku kuna jamaa alinichukua nimpeleke Kibaha. Tunafika maeneo ya mwishoni mwishoni kule, akaahirisha safari, nikajiingiza bodaboda msingini. Nikasema hapa kwenye kuahirisha safari nisimwambie, ikabidi tu nikae kimya, naomba Mungu. Hapo nazitafuta dua zote. La mwisho lililo kubwa zaidi, akaniambia kaka, kingine cha mwisho, mimi naweza kukishangaa kitu mpaka nikapoteza uelekeo.
Jamani.
Hapa yenyewe sasa hivi unaponiona naishangaa Mlimani City, uvumilivu kanishinda, nikaanza kumwambia kaka, usishangae Mlimani City. Mbona kila siku unapita hapo? Mlimani City na kitu gani kipya? Thank you so much Tanzania. That's all my time, my best I do.
Wow. What a talent, what a talent. Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi sana kwa Saido, ladies and gentlemen. Hilo ni zao la Comedy Search ya Cheka Tu ambayo imefanyika kama mwezi mmoja na couple weeks back. Makofi mengi mengi jamani, talent.
Na kumpa wakati mzuri anapokuja stejini ili atakapokuwa hapa ajisikie ni kijana ambaye amekuja mbele za watu.
Leju la leo tunapondwa. Hatari.
Mabibi na mabwana, wote kwa pamoja naomba tujumuishe mikono yetu na upendo wa hali ya juu, tumlete JJ Ephraim.
Leo ni mheshimiwa tu ndo anachekeshwa.
Let's go. Makofi mengi kwa JJ Ephraim. Hey, hey, hey.
Ni kuanza upumbavu. Mimi binafsi huwa wachungaji wanapenda kwamba mtu aliyepotea kumrudia Mungu ndo wanafurahi, wanaonaga ni imani ya kiinjili, au sio? Mtu wa mwali shoga pesa mali shoga yangu. Tulikuwa mimi Zu, nikisema Zu nitakuwa nakuchanganya Zubeda. Tunaenda kumtoa mwali, unaambiwa tuko kwenye gari hapo. Huku na huku, huku na huku, mzinga. Kaanguka pale. Kuna sauti isema Mungu wangu, unasema Mungu wangu yule. Mungu anasema sawa. Anaitwa Muha. Bwana Poti Emmanuel, umekufa kufaje? Eh bana Mungu. Sisi hapa tulikuwa tunabishana sawa? Kwamba eti mimi siwezi kuruka sarakasi ya nyuma. Nikamwambia mimi naweza, hata kama ungekuwa wewe mwanaume. Unaambiwa siwezi kuruka sarakasi ya nyuma, nikamwambia mimi naweza, nikaruka. Naona tunajishangaa, naona watu wanafanana. Siwezi Mungu kweli. Anaitwa pale Mchaga. Mchaga bwana. Wachaga wana majina yao yale wanaitwaga akina nani?
Kibario.
Akina Mangi. Mangi umekufa kufaje? Aisee baba Mungu aseme nilikuwa ndani kwa milioni 300 ndani baba. Mara nilikuwa naona majambazi babangu akaniambia nataka 150,000, nikamwambia kwa kazi gani? Ni heri niue. Sitoi hata mia babangu. Akasema umekufa kisa laki moja. Anaitwa pale Muhaya.
Bwana Byarugaba Rupita Shogo, kifo chako kimetokeaje? Kwanza anacheka swali zuri. Kwanza kabisa nimependa uulizaji wako. Naongea na Mungu mwenyewe ni malaika.
Habari. Mgeukie jirani yako mwambie wacha maonyonge.
Wacha maunyonge.
Mgeukie jirani yako mwambie wacha maonyonge.
Leo.
Yaani hapa nilipo leo najiona kama Mwamposa.
Maana umejaza.
Sipati picha kesho Clouds watakapoandika Mtumishi Obama ajaza leaders.
Wewe.
Watu takriban 10,000 wamekuja na matatizo yao, lakini wameondoka na matatizo yao. Kwenye maisha hakuna kitu kizuri kama kufuata utaratibu. Yaani ukiambiwa sehemu hapo usipite, usipite. Ukiambiwa hapa hakuna njia, hapa hakuna njia. Juzi nilikuwa sokoni, nikaenda kwenye choo cha soko, na pale waliweka utaratibu mzuri tu kwamba haja kubwa ni 200, haja ndogo ni 300. Nikafika kwa yule dada akaniuliza, mtumishi, unaenda kubwa au ndogo? Nikamwambia naenda ndogo. Nikaingia. Nilipomaliza ndogo, kuna kitu kikanijia, nikamwambia kwani ukishusha ni hiyo kubwa kuna nini? Nani atakuona?
Hapo sasa.
Nikafanya mambo yangu. Sasa ile wakati nimemaliza, natupa maji kwenye ndoo, natupa jicho kwenye ndoo, hakuna maji. Nafungua koki, maji hayatoki. Hapo ndipo nilijua energy inawasha.
Kwanza tulienda Mlimani City, watu walituambia hamtaweza, Bongo bado comedy bado kidogo, Kenya ndio wanakimbiza sana. Leo tumejaza uwanja. Mungu ni nani? Mungu ni mtetezi wa wote.
Nani ni Mungu?
Nisikie makofi mengi tena kwa Cheka Tu kwa mara nyingine. Baba yangu Mheshimiwa Rais, usije ukaona leo nimekula suti nimekuja hapa kwa sababu ni miongoni mwa vijana wako. Hapana, mimi pia nafanya kazi na hao. Hii suti tu ni ili picha zitoke vizuri, lakini kazi yangu ni hii. Na unajua afadhali wao ni vijana, vijana inasaidia kidogo. Sasa imagine na mimi nilalamike leo kazi haikuwa nzuri. Kazi ipi? Ndio hii mheshimiwa. Kwa hiyo unavyoona huyu jamaa ameniita kwa mbwembwe ni ili tu nije nijiaibishe hapa mbele za watu. Kusoma walisomeshwa vizuri na wazazi, walitoa hela nyingi, lakini ndio shule imeishia hapa tu. Hivi sasa. Kikubwa tu nirudi na hela. Wanapigaga simu kutoka Moshi sema, hivi lakini unapata hela huko mjini au ni kuzurura tu kuongea mbele za watu? Naambia napata. Ndio kama hivi. Na mheshimiwa, mimi nipo zaidi pia kwenye kuwashauri hapa. Na hapa Cheka Tu tuko watu wazima wawili, mimi na mama Mawiki. Na mimi nimekuja kama mjomba wao, na unajua tena kuwapa moyo mjomba ni mama. Nimesaidia.
Madevu, mimi naomba leo performance yako hiyo kwenye maswali zaidi, kwa sababu katika watu wazima wawili wewe ndio mwanaume kwenye wale watu wazima, yaani mwanaume aliyeamua kufanya comedy.
Naam. Sawa. Naam. Sawa. Mjomba. Mbona unasisitiza sana hapo? Ni sawa.
Yaani okay, samahani, wewe umeaga nyumbani kwako umekuja kazini na ndio hapa
Sawa. Naam. Na wameambia kazi njema.
uliingiaje Cheka Tu?
Siku ya kwanza nakuja Cheka Tu ilikuwa ni siku ambayo sitaisahau, ilikuwa ni siku ya huruma sana. Unajua watu wakiwa wanakusema unaona. Mimi nimetambulishwa jukwani, watu wanaulizana, ina maana kweli kwa ameshoa wachekeshaji ndio tuletea wababu. Mimi ni mbabu mimi. Mimi sio mbabu, mimi ni bebi wa mtu mahali kule. Ni bebi wa mtu kabisa. Mwanamke mzuri kwa lakini eti kwa hiyo ameshoa wachekeshaji anatuletea wababu. Na unajua mtu akiwa anakusema ukiwa mbali unaona. Kwa nini watu wanaongea afu unafanya hivi? Maana yake wanamaanisha that guy is having a very big dog. Lakini Mungu si Asmani, nikachapa nikaenda.
Unakumbuka ulichekesha kuhusu nini?
Mara ya kwanza nilikuwa tena sitaisahau siku. Nilikuwa na seti ya kuchekesha dakika 11, lakini nikaambiwa inabidi uchekeshe dakika 3 tu. Seti yangu ilikuwa nataka kuongea historia ya Musa na Haruni kwenye Bible. Kwamba Musa anaenda kwa Farao lakini ana kigugumizi, Mungu anamwambia nenda na Haruni atakusaidia. Musa akifika kwa Farao akianza kusema Mungu kan tu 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 uruhusu watu wangu waende wakaniabudu nyenyenyenye. Haruni anamalizia nyikani.
Ni abu anamaliza wakaniabudu. Kwa sababu Musa alikuwa na kigumizi mpaka anapiga mluzi. Waache watu wangu waende nyikani.
Utasa umekusumbua kwa miaka mingapi Consolata? Ndio. Rudia tena, baada ya kuja kuombewa na nani? Nani? Rudia, kanisa zima halijakusikia. Baada ya kuja kuombewa na nani? Mchungaji, alafu mpige Yesu makofi, rudi ukakae. Amkaribu aibu. Wewe kwenye ushuhuda, kawaida kwenye ushuhuda, anayetoa ushuhuda pastor anajua kabisa huyu amefanikiwa kupitia.
Bibi na bwana, naomba nimlete kwenu, si mwingine ni one of the beautiful lady. Mimi kila nikimtazama nasema kama binadamu angeumba watu wote wazuri hivi ingekuwa ni changamoto kubwa sana. Na nashukuru huyo mtu mzuri ni kwamba namfahamu in person. Give it up for Mama Mawigi! Mama Mawigi! DJ, mamangu jiaibishe mbele ya mheshimiwa. Aliyekwambia uje kuchekesha ni nani?
Habari za jioni.
Salama.
Nimependeza.
Na Samia Suluhu.
Sema nini? Hii suti bwana inafaa warefu. Mwingine akasema umekuwa kama Waturuki. Jamani, sisi wa Tanzania hatutakagi kuhangaisha vichwa vyetu sana. Sisi unataka jambo lililopo wakati huo tunaondoka nalo, tunafurahi na kuishi. Ndio maana Januari kila mtu huwa analipa ada, analipa leseni, hata kama ana mtoto wa shule. Kipindi cha mgomo Kariakoo, jirani yangu kula na kaanga miogo, nikamwambia vipi? Akasema shoga yangu, biashara mbaya mgomo Kariakoo. Wewe mwongo unachimba shambani unakaanga hapa tena unakaangia mafundi wanaenda site. Sasa mgomo Kariakoo umehusika vipi? Na sasa nafikiri kuna tukio kubwa mbele yetu wa Tanzania, tunajua tuna uchaguzi serikali za mitaa na serikali kuu mwakani. Mimi juzi naongea na jirani yangu, ambia jamani, mwaka huu maembe amechanua.
Uchaguzi.
Akaambia haujui uchaguzi, kampeni hizo zimeanza.
Jamani, hadi kwenye maembe.
Na kweli Bagamoyo maembe amechanua. Mheshimiwa jirani yangu, sema ukweli. Nilikuwa sisemi bwana, angesema waya wanatamba. Mimi jirani yake mheshimiwa. Amina kama pinga yanakaa mbele pale. Akiwa anapita anakuja mjini, king'ora chake nakisikia. Na mimi nikiwa napita bilionea chiana chingora changu kinafanana fanana cha mheshimiwa kidogo, nikiwa naenda Chalinze anasikia. Yaani nisema maneno nikijiposti nikayaongea atasema ubaya huo.
Umekuja hapa unafanya comedy na mwanao. Nikiwa msumbufu huko useme sijui nini, wakati mimi nimekopi kutoka kwako. Na sasa kama huyu ndo mama, alafu kuna binti wa mtu huko anasema huyu atakuja kuwa mume wangu mimi, na huyu ndo mama mkwe wako, hiyo nyumba vipi?
Alafu anakuita Endisamu.
Niita handsome.
Mimi mwanamume mweusi yeye kumuonaga kama ni Endisamu.
Toba.
Sasa unajua shida iko wapi? Unajua mimi mwenyewe mweusi sikupata tu, baba yangu alikuwa mweusi, sijui mlikutana vipi.
Uchawi upo.
Ni usimuone ukamloga.
Bosi wangu
Si umesema mama mkwe ndo analoga?
Huyu mdada huyu producer wa mizani ya mapenzi.
Ana hela.
Sifa mwenyewe.
Ni producer.
Producer
Ndio maana.
Makoto. Naomba nafasi nichekeshe tena.
Umeshamaliza.
Nina seti nyingine kwa tu.
Umemaliza.
Mungu amekutunza mama. Sababu hapa angekuwa mbaba haijakaa vizuri hivyo.
Leta hela yangu nani? Leta hela yangu nani?
Nikajua umesahau wewe mama, usahau hela.
Toa mfuko nje. Kidua mfuko huo siamini.
Sasa unasikia? Yale malipo yetu kwa mbili imeisha, kwa mbili imeisha.
Maisha ya mtaani anakuangalia anasema awe jaiva. Rafiki yangu mmoja anaitwa Magdalena alikuwa ananiambia, yani Konkara, mimi nikimaliza chuo sifanyi kazi nje ya Dar. Bachelor yangu ya HR kwa sababu nimesoma Dar, nimesoma Mbeya, sijui nini. Hivi ninavyoongea sasa hivi na afisa mtendaji Katavi ametulia tu. Dream come true. Mimi baada ya kumaliza chuo nilikuwa naomba kazi mtandaoni. Ukiingia Google kuna page inaitwa Ajira Zetu. Zile ajira kweli zao zile.
Hiyo la kweli. Zile zao zile.
Nilikuwa na apply kazi kwa siku makampuni matatu. Tuma hadi picha. Hawasemi kitu, wametulia. Kwenye CV niliandika I can swim. They just imagine unaishi mji kasoro bahari unasema you can swim. Where? Sikupata kazi. Nilipokuwa chuo mimi O level nilisoma science. Nilipokuwa form 3 nilikuwa napenda watu waniite Dr. Konkara. Nilikuwa napenda sana dream yangu, nilikuwa napenda nije kuwa brain surgery. Kwa hiyo nilikuwa nasoma afu Muhimbili nilikuwa naiona kama hii. Nikiwa form 3 nikasema sifanyi kazi chini ya mshahara wa milioni 10. Sasa hivi nachekesha leaders. Thank you. That was my time.
We boy, hebu subiri kwa dawa kutoka Mpimbwe. Ujue Mpimbwe Electronics sisi ni wauzaji wa dawa za ndani, za nyota, kuvuta mapenzi. Sisi ndo Mpimbwe Electronics bwana. Bwana uliweswe. Bwana unasema weswe, ukiwa kike unasema uliwe. Uliweswe. Bwana mimi nisiwafiche, zamani nilikuwa na ndoto ya kuwa kama mheshimiwa hapa. Lakini nikasema yeye atangulie kwenye ndoto, mimi nifungue kampuni zangu. Ndio hiyo unaona kampuni imechanganyikiwa kidogo. Ni Mpimbwe Pharmacy lakini ni wauzaji wa mafuta ndani na nje ya nchi. Nenda Marekani utatukuta. Nenda kwenye interview kakuta na kwenye interview nao wamepinda pinda hawajanyooka. Wametangaza interview wanataka kuajiri wagavi. Nikasema ngoja niwasaidie nikawe mgavi. Nikakuwa wananiuliza swali halijanyooka. Eti kwa nini tukuajiri? Jamani, mnatoa mshahara afu nisiajiriwe? Nikawajibu, bwana, mshahara wenu ni mnono, nitalia marupurupu kama mpumbavu. Wale mabwana akaniuliza, unajiona wapi baada ya miaka 5? Nikasema wewe bosi nakutoa. Miaka 5 ijayo sitaki maswali ya kishenzi kama haya. Ndio hiyo ikasababisha nikakosa ajira. Watu hawajanyooka.
Shwari.
Ni kwema kabisa.
Ni kwema.
Umewadanganya watu, umewarundika humu. Mmerundikwa. Kasoro mheshimiwa ndo hajarundikwa. Kwa hiyo unaondoka ndugu yangu.
Wewe unasema amerundikwa. Ndio maana nikaa nakwepa hilo swala libaki kuwa kwako.
Basi niacha niwachekeshe.
Sawa.
Jiendee baba. Eh bwana, mambo vipi? Heshima yako mheshimiwa. Nimepewa taarifa huko nyuma kwamba mheshimiwa anataka kuondoka, amesema anataka kuone Ndalo. Nikasema acha nipande. Jamani, nachekesha kwa ajili ya mheshimiwa, mcheke.
Hatutaki.
Kwanza kabla sijaanza, nina furaha kuambia kwamba leo kwenye hii kubwa kuliko mzee wangu yuko mundani. Naomba kwanza aje wasalimie kabla sijaendelea. Mzee Amon Ndalo yuko mundani.
Sana. Uko ushawahi kumwona Kikwete live? Ungemuona bila mimi. Oh, nenda shule. Eh bana, huyu ni babangu mzazi. Hebu wasalimie kidogo, mimi niendelee.
Jamani, habari za saizi? Salama. Mimi naitwa Bwana Amon Ndaro. Huyu kijana amenipiga mabango siku nyingi sana. Leo nimekuja, ukisikia mtu anapiga anasema bana, leo leta sura upige, leo piga. Tuko live hapa. Mara niliibiwa simu Kariakoo, nimekuja leo sasa.
Bana, unataka kunichema?
Nataka nikuchane vingine. Ulimwaga unga, nimwage mboga?
Mwaga.
Nimwage?
Mwaga.
Tusamehe kidogo.
Jamani, huyu ni mzee wangu. Nimefurahi sana mmoja kwenye show, lakini kuna namna ya kumsema mtu ili asikudhuru, ni kumsema mbele za watu. Huyu mzee bwana ana changamoto zake nyingi sana. Kwanza nataka nimwambie kitu kimoja, unapokuwa hapa wewe una kazi mbili. Hao wote wana kazi moja, kuangalia show. Wewe una kazi kuu mbili, kuangalia show na saa. Usiniingilie kwangu saa 6.
Kwako sifiki saa 6.
Unakumbuka wewe kwako saa 2 tu tutafuta. Leo ni zamu yake.
Naona
Piga makofi kwa mzee.
kuishi kwa mtu ni adhabu, hata kama ni mwanao.
Utashindika kwanza, mtangulize Mungu atakushangaza.
Akawe napenda akinipa midadisho kama napigwa shati akisakata midadisho napenda akinipa kama una nakutamani tamani vicheko vyao mara ngapi baby minaliona lipembeleza wewe mwenyewe unalia na kupembeleza mimi mwenyewe hawajui. Hey. Tafadhali moyo wangu nipunguzie utamu taratibu moyo wangu.
All smiles, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down.